Hello, kwa majina naitwa Calebjorry. Leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza posta. Unaweza ukaona hapo namna fulani ambayo nimeweza kutumia, ni mbinu ndogo tu ambazo pia zitaenda kusaidia katika wewe kutengeneza posta ya aina hii. Kama unavyoona hapo nimeandika juu hapo jinsi ya kuongeza followers TikTok. Chini yake nikaandika mbinu zetu. Nikaandika kipengele cha kwanza followers masaa, namba 2 like picha za watu wengine, lakini pia namba 3 comment, na namba 4 uposti picha ambazo ni zina high quality. Lakini pia unaweza kuona hapo chini yake, chini ya hizo pia nimeweza kuweka boda fulani ambayo hiyo boda nimeweka kwa rangi ya red, rangi nyekundu. Na ndani ya hiyo rangi nyekundu pia nimeweza kuandika contacts. Contacts kwamba ni namna gani utaweza kunipata, au ni kwa aina gani unaweza mimi pia ukanipata. Nimeandika mo contacts, chini ya contacts chini yake hapo nikaandika namba zangu za simu. Ukihitaji kunipata ili niweze kufanyia kazi kama hii, unaweza pia ukanitafuta kwa hizo namba kama unavyoona hapo. Nikabadilisha mwandiko, nikabadilisha rangi ya hilo neno hapo chini, kaweka namba zangu za simu kama unavyoona hapo. Lakini pia nikaweka tena boda nyingine pale hapo chini kama unavyoona, nikakopi, nikadelete, nikaandika location ni eneo gani ambalo mimi pia unaweza ukanipata. Nikaandika Dar es Salaam, chini yake nikaandika Mwenge. Hii ni njia ndogo tu ambayo pia unaweza pia ukaifanya kwa kutumia klipu hii ambayo nimeweza kutengeneza. Nikaweka Mwenge. Nilimaliza tena nikaweka boda nyingine kwa chini ambayo hapo niliandika follow us on Instagram kama unavyoona. Nikaichukua, nikaidogodesha, nikaikuza, nikaipunguza, nikabadilisha pia na mwandiko, lakini pia na rangi nikabadilisha kama unavyoona. Baadaye nikaichukua nikaicrop ili kutengeneza muonekano mzuri wangu wa posta. Nilipomaliza hapo nikasave kama unavyoona, nikafungua tena nikaisave kwa, nadhani mweza kuona hapo namna itakavyofunguka, na mwisho wake nikapata kitu kama hiki. Nadhani